Sana Wakenya wenzangu, kwa majina mimi ni mjukuu mtoto wa Uhuru Kenyatta, Jubilee damu. Nataka kusema hivi, tuko na viongozi sambuli tofauti tofauti ambao tumechaguliwa. Tumekuwa na Rais Uhuru Kenyatta akafanya miaka 10 na maandamano, kila mtu alikuwa anafanya maandamano Kenya bila vikwazo. Na kama kuna mtu ambaye anaona ya kwamba maandamano haifai kufanya maandamano hapa Kenya, washughulikie Wakenya jinsi Wakenya wanahitaji mahitaji zao, kwa sababu Profesa Kithure Kindiki hawezi kutuambia kwamba hataki maandamano hapa Kenya. So kama mtu hataki maandamano, shughulikia Wakenya. Nafikiri hii serikali ya Kenya Kwanza waliahidi vijana mapochopocho mazuri, wakina mama waliahidiwa vitu nononono, lakini hizi vitu hakuna hata kijana mmoja ama mama mmoja ambaye amepata hii mafuta ambayo alikuwa anaahidiwa. So Bwana Profesa Kithure Kindiki, Minister wa Interior, iwapo kunaona ya kwamba hutaki maandamano ya hii bill ya Azimio, jaribu kuambia mdosi wako ya kwamba atimize yale ahadi ambayo aliahidi wananchi. Ambie mdosi wako ya kwamba wananchi wale wa Hustler ambao mlikuwa mnatumia jina ya Hustler ya kwamba mkiingia serikali mtapea Hustler kazi. So kama hutaki maandamano, Profesa Kithure Kindiki, ambia mdosi wako ya kwamba mtoto wa bodaboda, mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu wa wheelbarrow, watu wa sijui watu wa mkokoteni, sijui watu watoka wapi wa nduthi nduthi, au watu wote hustler hao wa chini wanadai haki yao.
Watu wa dis. Watu wa dis na dis.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ndio wanadai.
Makofi wanabunge, makofi.
Ongea sema yote.
Hustlers
Kweli.
Kweli kweli kweli.
wanadai haki yao. So Bwana Kithure Kindiki, kama hutaki maandamano Kenya, ambia mdosi wako ya kwamba ile nembo mlikuwa unatumia kwamba mkiadai ya Kenya kwamba nyinyi ni hustler, ya kwamba hustler wanadai haki yao, mpe hustler kazi. Hustler walikuwa wanataka mama mboga alikuwa anafikiria atajengewa kiosk ambayo atauza boga.
Kibanda.
Hakuna. So ule mtu ya bodaboda bado ndiye anafinyika zaidi.
Na kuna bodaboda ya stima.
Mafuta imeongezwa fuel. Na hii mtu wa bodaboda ndio iko kwa hii bill. So sisi kama wenye wanasema kwamba wataenda maandamano, wanaenda maandamano kwa sababu gani? Hii bill moja. Hii bill ndio imebeba mtu wa bodaboda. Ya kwamba mtu wa bodaboda imefika mahali sasa mtu wa bodaboda anataka kutolewa tax.
Ndio hiyo jo.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Mama mboga anatolewa tax.
Ndio hiyo.
AKA sema yote.
Mtu ya wheelbarrow anatolewa tax. Mtu ya mkokoteni analipa tax.
Tax.
Mtu ya mjengo ambaye analipwa kwa siku 1400 ama 1500, huyo mtu anatolewa tax.
Tax. Ndio hiyo.
Tunauliza ya kwamba hii ndio serikali ya kwanza ndiyo anataka kutoa kila
We are tired.
Tax inashuka hadi kwa unga.
mtu tax. Tunauliza ya kwamba so Profesa Kithure Kindiki ya kwamba hiyo jumbe inarudi kwako, kwa sababu wewe ndio ulisema ya kwamba hutaki maandamano.
Ndio hiyo.
Sisi pia tunakwambia kwamba sasa mahali imefika, ambia tena mdosi wako ya kwamba hustlers ambao ulikuwa wametumia jina yao vibaya wanataka haki yao.
Masla wanakula tu mogoka huku. Hakuna kazi.
Au mahustler ambao ya kwamba unasema nyinyi wa hustler, uliahidi hustler ya kwamba unga hii unga umetangaza ilikuwa mwezi wa 4, hawajapata unga. So tunauliza ya kwamba rudisha tena hiyo ujumbe kwa mdosi wako ya kwamba mahustlers wanataka unga. Hatujaona unga ya 159. Hatujaona.
Hatujaona.
Hakuna. Tumefika hizi
Wewe umeona?
Hatujaona. So iwapo kuna unga ya mahustler mahali fulani, waambie mdosi wako akuje mwenyewe atuambie unga inauzwa kwa supermarket gani na iko kwa duka ya nani.
Kuna
So kama hutaki maandamano, fanya matakwa ya wananchi, sio matakwa ya viongozi.
Ndio hiyo.
Mtu yeyote ambaye
Matakwa.
Hapo fanya matako yetu.
hataki maandamano hapa Kenya, fanya matakwa zetu, sio matakwa ya
Ndio hiyo.
Na tutafanya.
wananchi.
Hapo.
Hivi ndio tunasema.
Ndio hiyo.
So Kithure Kindiki, Minister wa Interior, ukiona ya kwamba hutaki maandamano, hiyo ndio njia tunakuambia ya kwamba mshughulikie wananchi. Hii tax zote ambayo umerundika hapa, kama unataka munyoe wabunge pesa, wabunge ndio mbunge analipa pesa mingi yenye haina faida.
Hadi MCA aliongezewa mshahara.
Mbunge analipa milioni moja, milioni moja mbunge anafanya kazi gani? Sitting allowance, hiyo sitting allowance ndio munyonge kama mnataka.
Hizo ndio mnyonge.
Kabisa jo.
Mnyonge hizo. So badala mtu nyonge hapa chini, nyongeni
Kabisa.
Nyongeni hao wazito.
hizo sitting allowance.
Hapo juu.
Nyongeni hii mambo sijui insurance ambayo unapea governor, sijui minister, sijui mbunge, MCA.
Hao.
Toa hizo zote.
Asa
Lipa mbunge pesa ambayo anastahili.
Sisi ndio tumewachora.
Toa mambo ya hizi mataxation hizi mingi, toa yote.
Ndio hiyo.
asa na Gachagua.
So mahali imefika, kama mnataka kunyonga wananchi, tutakuja kwa barabara.
Ndio hiyo.
Kwa sababu sauti yetu ni barabara.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ndio sauti yetu.
Na tutaenda bila kuitwa na Raila, tutaenda peke yetu.
Sauti yetu ni barabara. Ground hakuna mtu atatupanga sijui tuende maandamano.
Tokelezea, tutatokelezea.
Kwanza.
So kama kuna mtu anakaa mahali anafikiria kwamba atafanya vile anataka na sisi tuzidi kuumia, hii hatutakubali.
Hatutaki.
Hii hatutakubali.
Hiyo hatutakubali.
Hii hatutakubali.
Hatutaki.
So hiyo bili ikipita, tarajia kwamba maandamano inakuja without baba.
Tutakuja maandamano without Raila Odinga. Mahali imefika hatutapimana.
Kweli kweli.
Ambaye ya kwamba mnatuwekea vitu zote. Sasa kama ukiweka hati tax kwa chakula ya mtoto, una expect sasa unamaanisha utaki watu wazae hapa Kenya?
Hakuna kuzaa raundi nini?
Unajaribu kutuambia hivyo. Unataka kutuambia hapa Kenya kuna mtu atazaa. So tafadhali, kwa heshima ya hali ya juu, tuache kupimana bangi. Hii mambo ya kupimana bangi tumekataa hiyo. So kama unataka kutoa tax, toa hii mambo sitting allowance kwa ya wabunge, anza na president kwanza, mambo ya sitting allowance ambayo hizo anapewa si marupurupu yote toa kwako, ndio tutakuamini. Kama unataka kusaidia mwananchi, wewe ni kwanza unabeba sitting allowance mingi. Mwingine sijua kama Mudavadi kuna post gani hapa Kenya? Na analipwa.
Ana.
Eh?
Acheni hivyo jo.
Mama ya kwake pia analipwa, analipiwa ofisi.
Mudavadi ana.
Sasa ukiangalia sasa kama bibi ya Mudavadi analipiwa ofisi na ya kazi gani? Na anafanya nini?
Kazi gani?
Kazi gani?
Na anawakilisha nani? Na anasaidia nani?
Na nalisha nani?
Na ofisi ya Mudavadi na ofisi ya mkewe inatusaidia kuchumi ya Kenya na nini?
Na nini?
Hii tunauliza.
What for?
Iko na benefit kwa wananchi wapi? Hii tunauliza.
Kabisa. Kweli.
Eh? Inatusaidia wapi? Hizi ma CS 51 inatusaidia wapi? Ni wapi faida gani tunapata? Ama inasaidia uchumi ya Kenya na nini? Uweke CS 51 alafu sisi pia ukuje tuwekee tax ndio tusaidie kulipa, tulipie serikali tax. Kulipa ma CS yenye hawafanyi kazi. Hii hatutaruhusu. So kama mtu anafikiria anataka hataki maandamano, kwanza tunawatuma mudelete maandamano kwa katiba ya Kenya.
Hataruhusu. Ndio hiyo sasa.
Yes. Mtoe hiyo kipengele ambayo inasema mudelete isipatikane kwa katiba.
We don't want.
So tukue Kenya hakunanga mambo ya freedom ama Kenya hakunanga mambo ya maandamano. Mkitoa kwa katiba tutakubali, lakini kama bado iko kwa katiba tutatumikia hiyo.
Kweli kweli.
Wakenya tuko na haki yetu bana.
Yes. So tutazidi kukua hapo. So nataka kusema hivi.
Ndio hiyo.
Bwana Sonko, niliona juzi ulisema sijui utakuja maandamano. Sijui mlikutana na Kalonzo wapi.
Akuja hapa kwanza.
So hiyo
Machakos.
Mwambie akuje hapa kwanza.
tunajua ulisema Kalonzo ni party leader wako. So tunataka kukwambia hivi, kuwa na msimamo moja, jinsi nimekuwa na msimamo moja kwako Sonko.
Sonko akuje hapa ni do.
So kaa hivi Sonko, sisi ndio wenye kura, si William Ruto, sio Bwana Riggy G.
Yeah.
Eh.
Sisi ndio wenye kura.
Zakayo.
So tunakwambia hivi, iwapo kuna ofisi yote unataka hapa Kenya uchaguliwe, rudi kwetu tukuchague, na tuko na
Kabisa.
Ndio hiyo.
kura yako kama gavana wa Nairobi. So anza kujipanga mapema, na usipojipanga utapangwa.
Tutampangwa.
Utapangwa.
Kwa sababu gani? Huko kwa Kenya Kwanza umepewa nini?
Eh. Hakuna.
Ni ahadi tu ya hewa, sijui ni nini umepewa na serikali imegawanywa kama mkate ya nini ya slice. So tunakuambia kwamba wacha wao watu watakutenga, badala wa kutenga watakutenga, wacha sisi tukutengie ofisi.
Tumetenga.
Ofisi ambayo tunakutengea wewe kama Sonko, tunakutengea ofisi ya county government, ukuwe governor wa Nairobi.
Ongea. Ndio hiyo.
So anza kujipanga we mwenyewe ukuje kama governor.
Mapema.
Kuna governor mmoja ambaye tumeahidiwa saa hii.
Oya. Yeza.
Kuna governor moja, mtu mmoja ambaye ameshaambia, ameendosiwa ya kwamba akuwe governor. Hatutaki mtu tunapewa. Tulipewa Sakaja, hakuna mahali kitu anafanya. Tulipewa Igathe, Igathe akatoroka. Sasa hii Sakaja ambayo tulipewa, Sakaja anafanya kazi gani?
Hakuna.
Hakuna.
Ni nini Sakaja anafanya Nairobi?
Nairobi hata ni chafu.
In fact, Kanjo ametuchokesha.
Ni nini? Nairobi inanuka. Na kama kuna mahali inanuka hapa Kenya ni Nairobi.
Nairobi inanuka.
Huwezi compare na Kisumu.
Kama kuna mahali inanuka hapa Kenya ni Nairobi inanuka.
Nairobi.
Afadhali tuhamishe ofisi kuu ya serikali tupeleke Kisumu.
Kisumu, ende Kisumu. Ndio
Eh, ndio hapo,
Yes.
hiyo.
hapo.
Afadhali tuhamishe ofisi ya serikali zote za hapa Kenya tupeleke Kisumu. Kwa sababu mahali imefika Kisumu inanuka, Nairobi hapa inanuka.
Eh.
Inanuka kila mahali
Kisumu ni safi kushinda Nairobi. So
Mbaya.
Nyong'o anafanya kazi kuliko wewe.
Sema yote.
tunajiuliza ya kwamba Kisumu ndio capital city yetu ya Kenya ama ni hapa Nairobi?
Hapa ni Kanairo.
Kama Nairobi governor haonekani, Nairobi ni chafu, inanuka, mtaro imekwama, kila kitu imechafuka.
Hakuna maji.
Sasa ni capital city gani? Hii tunauliza. Ni capital city gani ambayo tunauliza watu hapa?
Addis Ababa.
So tulifail. Tulipewa Sakaja afanyi kazi.
Wamama ndio wanakula mogoka.
Sasa angalia vitu kama hizo.
Mama kula tu mguka tu, mguka, wamama mguka.
Eh? Angalia vitu kama hizo. So tunasema hivi, iwapo kama Sakaja hawezani na Nairobi, Sakaja achana nayo, turudishe Sonko.
Achane nayo. Ndio hiyo.
Sonko alikuwa anafanya kazi kabisa.
Tunamtaka hapa, kuja hapa. Next time akuje hapa.
Yes.
Mwambie asikie akuje hapa.
Sonko eh?
Eh.
Sonko ha. Sonko eh?
Eh.
Sonko ha. Sonko eh?
Eh.
Sonko ha.
Next time mwambie akuje Hapa.
Tunataka Sonko
Azimio.
Sonko arudi.
akuwe governor wa Nairobi.
Na arudi na Azimio, arudi na Azimio.
Sasa tuangalie masomo.
Yes.
Narudi kwa Azimio.
So mahali imefika, hatutaangalia masomo ya mtu, tunaangalia yule mtu atatusaidia.
Eh. Vitendo, vitendo.
Yes.
Vitendo.
Kenya.
Yes.
Kutenda,
Yes.
Vitendo.
kufanya na kutenda, kusema na kutenda,
Yes.
Vitendo bana.
kusema na kutenda.
Kama kuna mtu amekaa mahali anafikiria kwamba, kama kuna mtu anakaa
Wewe, vitendo.
Sonko ni mtu wa vitendo.
mahali anafikiria kwamba atatugandamiza kwa sababu masomo yake, raundi hatutaki lawyer,
Na si twendeni basi.
We don't want
hatutaki profesa, hatutaki mtu amesoma sana, ni mtu mkora zaidi,
Ukisoma sana uwezi kulika. Hapo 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 hapo.
ni mkora zaidi, ni tapeli.
Mtapeli.
Anaiba. Mwenye amesoma.
So sisi tumekubali ya kwamba kwa kauli moja tunarudisha nani?
Sonko.
Sonko hapa Nairobi.
Mike Mbuvi Sonko. Ndio hiyo.
Sonko.
So tujipange.
Mbuvi Sonko Riberia.
Ya pili, nikimalizia, tunataka kusema hivi, kuna pia seneta moja tulipewa, huyo pia haonekani, seneta wa Nairobi.
Eh. Nani huyo? Sifuna.
Sifuna.
Huyu seneta haonekani mahali popote.
Hey!
Arudi ground.
Sifuna haonekani na tusaidie sisi kama vijana.
Sufuria tafadhali.
So tunaamua hivi, tukirudisha Sonko kama governor 2027, tunarudisha pia Wajackoyah akuwe governor wa Nairobi.
Ndio hiyo.
Lakini Sifuna ako sawa bwana.
Miti ni dawa.
Yes.
Lakini Sifuna ako sawa bwana.
Miti ni dawa.
Wengapi wanataka Wajackoyah?
Miti ni dawa.
Tunasema Wajackoyah tunamrudisha kuwe senator wa Nairobi.
Miti ni dawa.
So tukileta Sonko tulete pia Wajackoyah, kwa sababu mawazo yao na matendo yao ni kitu
Jakoya.
Moja.
kimoja. So Wajackoyah, wewe naye pia jipanga, uchukue nafasi ya Sifuna.
Si mtu hata anasemaga.
Sifuna haonekani, Sakaja haonekani.
Ah, si mtu anasemaga anaenda, sasa unatoka aje?
So tuanze kujipanga, badala mwingine wengine watatupangia, tujipange na hao wengine tuwapee kiti.
Halo?
Asanteni sana.
Ndio hiyo nipo.
Sasa tulikuwa tumepanga, mbona sasa unatoka ni kama hutaki watu wengine wakufuate?
Haya, haya, haya.
Halo, halo.
Mbona umetoka ni
Halo.
Halo, halo.
mimi na.